E bana, Rayvanny kaponzwa na Nandy na takriban shilingi milioni 50 za KTZA zimeweza kutolewa kwa ajili kama faini fulani hivi kwa kosa ambalo amelifanya Rayvanny. Inawezekana pia unajiuliza sasa hivi ni kitu gani ambacho kimetokea. Vanny Boy, CEO wa Next Level, tulitegemea sasa hivi wewe ndio uone wapiga pesa kina Mac Voice wakikosea, wewe tena unatoaje pesa? Kwa nini WCB wakudai wewe pesa? E bana, inawezekana na kuchanganya hii story, na ulitegemea pia baada ya kusikia Rayvanny kamalizana na Wasafi sasa hivi usisikie tena hizi story eti za kudaiana daiana pesa, wakati ulisikia kama milioni 800 hivi zimetolewa ili mradi kuweza kuvunja mkataba, alafu leo unasikia hizi stories zinakata stimu eh? Nadhani bila kupoteza time yako hapa ni kujulishe kitu ambacho kimemkuta Rayvanny mpaka amekutana na upanga huu. Wapo naitwa Upanga bana, sema freshi. But nikujuze tu pia kwamba wajanja wenzako wote town sasa hivi wanajua ni sehemu gani ambapo wanaweza wakanitumia ujumbe na tukaenda sawa. Yani zile jumbe zao ni press ipi ambayo wakiniandikia sasa hivi inaweza ikanifikia hapa mjengoni sasa hivi hapa. E bana, Vanny Boy juzi kati wote tunafahamu kama jamaa alikuwepo zake maeneo ya Songea ambapo Nandy alikuwa na show yake pale. So Rayvanny alitokea pale. Ila taarifa hatukuconfirm kwamba alikuwa amealikwa kama wasanii wengine ama ilikuwa imekaa vipi hiyo, japo inadaiwa kwamba alitokea kama surprise, alikuwa zake kitu kama Mbeya hivi. Stories zipo hivyo, japo zingine zinadai kwamba alialikwa ile fresh kabisa. Na kwa mujibu pia wa wananzengo, wako watu ambao wanadai kwamba Rayvanny kwenda kwenye tamasha la Nandy Festival ni kama alijishusha CV hivi, yani Rayvanny si wa kulipwa na Nandy aende kuperform kwenye show yake. E bana, sio kesi, hayo ni mambo ya wanadamu. Mimi inabidi nikujuze kile ambacho amekutana nacho mkurungwa mwenzetu, alafu wewe utapima maji. Kama kweli kakosea, basi tutaenda sawa. Pia utanijulisha hapo chini kwamba da, mshikaji kateleza. Kama yuko right pia ni fresh, unaweza ukasema wamemtendea haki. Najua pia Rayvanny anaijua vizuri mikataba ya WCB. Miongoni mwa story ambayo Harmonize pia amewahi kushare na sisi kuhusiana na hizi mikataba za Wasafi, alituambia pia kwamba imewahi kumkosti. Kuna siku alienda uwanja wa Taifa kushangilia timu ya Taifa Stars bila taarifa kutoka kwenye uongozi wake, akapigwa faini ya milioni 10 za KTZA. So mwenzake leo karambishwa milioni 50. Umesoma mkataba afu unaleta wenge, unakuwa kama unazingua hivi eh. Sawa bwana, sema bana, Rayvanny kilichotokea juzi kati hapa, alienda Songea kwa ajili ya show ya Nandy, wote tunafahamu hivyo, lakini watu wengi walijiuliza pia kwamba kwa nini Rayvanny katokea hapa. Basi ngoja nikupe hii taarifa hapa kwa chanzo cha kuaminika kabisa, zeni tutarudi hapa. Kwa mujibu wa taarifa zinazoendelea kushika kasi sasa hivi kwenye mitandao zetu za kijamii bwana, zinamhusu Vanny Boy ambaye anatajwa kutoka kwenye rekodi yake ya WCB na ameshamalizana na lebo hiyo. Lakini Rayvanny bwana, kitu kinachomwandama sasa hivi amekumbwa na faini ya milioni 50, hizi ni za Kitanzania, kutoka kwenye lebo yake hii hapa ya WCB kwa kosa la kukiuka sheria na miiko ambayo alipewa akiwa pale WCB. Inawezekana unajiuliza sasa, hata kama umetoka kweli utaendelea kupigwa faini, mkataba gani huu? E bana, taarifa zinadai kuwa sababu kubwa ni kitendo cha mwanamuziki huyu Vanny Boy kuhudhuria tamasha la mwanamuziki mwenzake Official Nandy, Nandy Festival inajulikana hivyo, mapema mwezi uliopita mkoani Ruvuma. Du, kumelipuyanga hivi Ruvuma, Songea hapo imekaa vipi? Utaniweka sawa mtazamaji wangu au vipi bwana? Sasa hapa pia kinaendelea kudai hiki chanzo kwamba bwana kabla ya kuka okay sawa, baada ya kuhudhuria show yake huko Ruvuma, hii inabidi niendelee nayo pale, maana vitu vimenichanganya hapa, nipite nayo vizuri ili nijiweke sahihi mimi mwenyewe. Wanasema taarifa zinadai kuwa Rayvanny, sababu kubwa iliyomsababisha kulipa hivyo ni kuhudhuria tamasha la mwanamuziki mwenzake Nandy ambalo linajulikana kama Nandy Festival mapema mwezi uliopita mkoani Ruvuma, kabla ya kukamilisha masharti yote ya kujitoa katika rekodi lebo hiyo ya WCB Wasafi, ikiwemo kulipa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 800 kwa mujibu wa kipindi cha leo tena ya Clouds FM, msemaji segment ya Zilizokiki. Hapa inabidi nikusogezee tu bwana. E bana, ni kujuze tu kwamba mpaka leo ambavyo tunazungumza hapa, Rayvanny hajakamilisha masharti ya WCB kwa 100% ya kujitoa kwenye uongozi wake wa awali wa Wasafi. Mpaka sasa hivi unaambiwa amekamilisha kiasi fulani hivi, lakini pesa ambazo zinadaiwa anatakiwa alipwe ni kama milioni 800 au zaidi ya hizo 800. Kwa hiyo utaelewa kwamba mikataba ni mikataba, na Siku hizi bwana, watu wengi wanasema mikataba sisi hatuingilii, wakati mna saini mlikuwa mnajua na wenyewe tu. Kwa vipi bwana? Sema freshi milioni 800 kama zipo, Vanny Boy jaribu ku clear hili jambo ili twende sawa, au vipi? Kama kuna vitu viko right itakuwa fresh pia, au vipi bwana? Sawa, mimi naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber, see you next time.